Haina shida, nenda tu. Utafika wakati Mungu utamkiri, upende usipende. Leta nikwambie, kasome Warumi sura ya 14 mstari wa 11 inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa na kila ulimi utamkiri Mungu. Kwa hiyo usitake uje umkiri Mungu huku unajutia. Ni bora uwe unamkiri Mungu ukiwa unafurahia kwamba Mungu, nilikujua mapema, nikaamua kushika wewe, kuishi na wewe mapema sana, kulikoni kumjua Mungu wakati umechelewa. Yaani ulitenda mambo maovu, baadaye unakuja kujua kwamba kumbe ilikuwa hivi. Yaani sio nisemeje. Mpendwa, chukua hatua mapema. Unavyohubiriwa kuokoka, kumpokea Yesu ndani ya maisha yako, ni vema kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kulikoni kuichukua wakati umechelewa, kwa sababu hautaweza kuichukua. By the way, unachukuaje hatua tayari wakati action ishachukuliwa kwako, eh? Kama ni hukumu ishatolewa, yani kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Utaoneshwa matendo yako uliokuwa unatenda. Kama ulikataa Injili utaoneshwa, utalia ndugu. Ni vema kuchukua mapema hatua haraka iwezekanavyo. Wapendwa, tuendelee kumtukuza Mungu.